Angalau kuwarejeshea mwanga wa matumaini waliokuwa nao awali. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Chepsigot, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Maafisa wa usalama eneo la Laikipia Magharibi wamefanikiwa kuwapata ng'ombe watano walioripotiwa kupotea kwa zaidi ya miaka 2 iliyopita. Ng'ombe hao ni miongoni mwa ng'ombe 200 waliosemekana kuibwa kutoka eneo la Mchongoi, kaunti ya Baringo. Nicholas Wambua anaarifu.
Ng'ombe hao walitambuliwa na wenyewe sokoni Rumuruti, kaunti ya Laikipia, wakiwa tayari kupigwa mnada baada ya miaka 2. Wakati ng'ombe hao na wengine 200 walipoibwa, watu wanne walipoteza maisha yao na wengine wawili kupata majeraha.
Babangu uliuliwa na hiyo ng'ombe ilichukuliwa wakati hiyo 2017 tarehe 7 mwezi wa 5.
Na watu wakakufa, wazee waliuawa, vijana ambao wanachunga waliuawa.
Juhudi za kuwatafuta ng'ombe hao zimekuwa zikiendelea kwa muda wote baada ya wizi huo kutekelezwa. Mkuu wa polisi Laikipia Magharibi, Katombo Molu, amekuwa akiongoza juhudi za kuwatafuta mifugo hao.
Tumetoka Baringo County. Baada ya kuongea na OCS board ya Mchongoi na hapa, waliweza kuelewana ya kwamba hizo ng'ombe zimetoka sehemu hii na watachukua hiyo kesi ielekee pande ya kwao.
Mwenye alishikwa yeye anajua ng'ombe yetu mahali iko, kwa sababu tumeona hii kidogo, wapi ingine yote. Tunataka yeye aweze kutuambia ng'ombe yetu ziliendaje mpaka ikawa saa hii tunapata kidogo na hakuna zingine.
Waathiriwa wa wizi huo kwa ushirikiano na wananchi wengine wametoa wito kwa serikali kuimarisha usalama katika mpaka wa kaunti za Laikipia na Baringo ili kukomesha visa vya wizi wa mifugo.
Serikali ingilie kati, alafu itupe mwongozo ambao unafaa katika kudili na kitu inaitwa cattle rustling.
Kesi ni ya Baringo na sasa ng'ombe imepatikana Laikipia ikitoka upande ya Samburu.
Wananchi.